Ni Kakwale TV.
Shirika la Vyombo vya Habari kwa Maendeleo ya Jamii Tanzania TAMCODE imefanya kikao na wadau mbalimbali mkoani Rukwa ikiwemo waandishi wa habari, madiwani, machifu na maafisa utamaduni. Lengo ikiwa ni kuainisha maeneo ya urithi wa utamaduni usioshikika mkoani humo pamoja na kuibua fursa za kiuchumi kwa wananchi kupitia utamaduni. Wakizungumza baada ya kikao hicho, machifu wamesema kuwa
Moja ya fursa hizo ni pamoja na kuwashirikisha machifu au viongozi wa jadi, na tunashukuru kwa kutushirikisha kwa sababu tunaenda kuzungumzia uchumi, lakini katika urithi usioshikika. Urithi usioshikika ni pamoja na utengenezaji wa vyungu, utengenezaji wa chuma, unaona, ngoma, utengenezaji wa ngoma na utafutaji wa wadudu wa asili ambao ni chakula nzwa. TAMCODE ni shirika la kuja kuinua Wanarukwa kiuchumi. Wanarukwa watumie fursa zaidi kwa kujihuianisha au kujishirikisha au kujiunganisha na sheria ndogo ndogo ambazo ziko ndani ya serikali za mitaa au manispaa.
Unajua sisi kabila letu la Wafipa tunao vijana wengi tena wasomi tu, wana nyadhifa mbalimbali serikalini, kwenye vitengo mbalimbali, wana uwezo mkubwa. Sasa tatizo lao wakishaenda huko mikoani, wakishaenda kupata wanasahau kwao. Badala ya vile vitu wanavyopata kule waliko wavilete kuviwekeza huku kwao walikotoka, itakuwa ni hali nzuri na itakuwa ni vivutio vingi vya kuvutia hata wengine ambao wako nje ya mikoa kuwafuata ninyi kuja kutazama.
Jambo ambalo tumeweza kufurahia sana kitu ambacho wamekileta kwa sababu kina manufaa makubwa kwa jamii ya watu wa Sumbawanga. Moja kwa moja urithi wa utamaduni usioshikika unaleta fursa ya kiuchumi kwa makundi mbalimbali, hasa kwa vijana na wanawake mbalimbali.
Mratibu wa mradi huo unaofadhiliwa na shirika ya UNESCO pamoja na Alwalidi Philanthropies, Wakili Philomena Mwarongo amesema mbali na kuibua fursa zilizopo, lakini pia lengo jingine ni kutunga sheria ndogondogo hususan masuala ya utamaduni kwa lengo la kupata mwongozo wa masuala mbalimbali ya kiutamaduni ambayo yanatakiwa kuainishwa kwenye mwongozo huo.
Na kimsingi tuko hapa ili kuweza kujadiliana ni jinsi gani tunaweza tukatunga sheria ndogo ndogo kuhusiana na masuala ya utamaduni ikiwemo urithi wa utamaduni usioshikika. Uwepo wa sheria ndogo ndogo kuhusiana na masuala ya utamaduni ikiwemo urithi wa utamaduni usioshikika inaenda kuinua pato la taifa kwa kuwa tunaamini inaenda kutengeneza fursa za ajira sio tu kwa vijana na wanawake ila pia makundi maalum ikiwemo watu wenye ulemavu. Pamoja na hayo, pia itaibua maeneo na fursa mbalimbali ambazo zinaweza zikaweza kutengeneza kuzalisha pato kwa wananchi na pia serikali ikaweza kunufaika.
Kama tungeweza kutengeneza vizuri rasimu ya sheria ndogo ambayo angalau ionekane na wao wawe na sehemu ya kuweza kusemea mambo ya maadili na vivutio, baadhi ya vitu vingi ambavyo wanavyo kwenye maeneo yao, na baadhi ya mengine maeneo ambayo walio nayo, kama sisi machifu wetu kuna makaburi pale kwenye maeneo yao, kienda Mazwi, Milanzi, wapi tuna hizi Kalambo Falls.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.